Tumeandaa kwanza kama bonanza ili Zeni Foundation kwamba tumefungua ili tuweze tukawatuwafikie vijana, wananchi, jamii. Zeni Foundation ndio imetengeneza ile ulingo huo wa ngumi. Jambo la kwanza tumeanza hilo na tutawafikia kila mwananchi ili iweze kuweza kuwasaidia.
Sasa kujua kwa upande wa Zeni itakuwa na faida gani kwa wananchi? Itakuwa na inahusika na nini kwanza?
Faida ya kwanza upande wa Zeni Foundation ni kuwafikia jamii na kuwasapoti ili waweze kupata maendeleo.
Labda huo ulingo mlioanzisha mlioweka hapo, maana kuna mashindano.
Ndio.
Kama kuna mashindano, kuna zawadi yoyote mmeitenga au mashindano ya kuburudisha tu watu?
Kila mshindi wa kwanza atapata zawadi, mshindi wa pili atapata zawadi na mshindi wa tatu atapata zawadi. Tumezingatia hivyo kwamba ndio maana Zeni Foundation kuinua vipaji na watu waweze kuwa wajitegemee kiuchumi kwa kutumia Zeni Foundation.
Na mmetumia vigezo gani vya kuwapata hao wapiganaji leo?
Vigezo kwanza, jambo la kwanza nimeangalia kwenye kata yangu ya Keko, maana mimi ni diwani wa kata ya Keko. Nilivyo wanapita kuomba kula kwa wananchi, wanasema kwamba wasikilizwi vijana, kwa mama wasikilizwi. Nikasema basi nipeni kula, nitakuja kuwasaidia. Nikasema mimi peke yangu sitaweza kuwasaidia kwa sababu kama kiongozi ama niwe talent au niwe na vision. Nikaanzisha Zeni Foundation ili iweze kuwasupport wananchi kwa karibu zaidi. Zeni Foundation itapanga utaratibu, itakuwa kila baada ya miezi mitatu kata ya Keko itakuwa na burudani na kuangalia vipaji kwamba vijana wetu wanakuwa vipi kwa zile ambayo vipaji vyao, na hakika kwamba sio kwamba itakuwa kwamba tunawazalisha ili wawe Tanzania peke yake. Nataka wawe kitaifa, wachezaji kitaifa na kimataifa. Lakini leo hapa ndio tunaanza mwanzo, na kwenye safari nitakuwa pamoja nao mpaka vipaji vyao viwe kimataifa.
Upande wa burudani nani?
Kwa upande wa burudani atakuwa Msaga Sumu, atakuwepo hapo kwa upande wa Singeli na wasanii wengine. Mimi na hakika leo Keko ni siku yetu, ni siku ya kufurahi, kuja kufurahi, tuje kunywa na kucheza.
Kwa majina naitwa Boniface Tesfori, ni mkazi wa kata ya Keko na vile vile pia kupitia tamasha hili ya Zeni Foundation. Zeni Foundation imejikita katika kukuza vipaji mbalimbali. Kuna upande wa ngumi, upande wa sanaa kuimba, Bongo Flava, Singeli, pamoja vile vile kuna dansi na ngoma. Zeni Foundation ilikuwa na mipango mikakati muda mrefu sana, na nadhani ikiwa kama meneja kusimamia jambo hili la Zeni Foundation pia hapa na kushirikiana na Mheshimiwa Diwani kata ya Keko ndugu Ismail Saidi Amanzi na kushirikiana na uongozi wa kata wa ulinzi hapa polisi kata, ambaye naye pia amekuwa ni chachu kubwa sana mpaka unapoona mazingira haya yanapendeza, na yupo mtu ambaye wa design ya mabango ambaye anaitwa Fabian Bwakila, naye pia amefanya ukubwa sana mpaka unaona mpangilio wa mabango umekaa umependeza, kumesheheni vizuri sana na ulingo umekaa pale katika mazingira mazuri. Hii yote inaonyesha diwani namna gani anaona kwamba Keko anahitaji ni upande wa vipaji, na huo ulingo unavyoona hapo umependeza, umeshamili, umekuwa vizuri sana, ni nguvu yake yeye mwenyewe. Ameamua kutoa sehemu yake ya kile ambacho alichokuwa nacho. Ameona sasa ngoja niwawekezee wana Keko ili waweze kufikia malengo, kwa sababu ni kilio cha muda mrefu. Keko hatukuwa na ulingo wa design kama hiyo, na nadhani pia katika sehemu tofauti tofauti wanaona ni namna gani mheshimiwa diwani wa kata ya Keko amekuja kwa njia hii. Kuna upande wa football pia aliwekeza, na kuna upande pia wa ngumi sasa amekuja kutia nguvu zaidi. Kwanza pia nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, naye pia amekuwa chachu kubwa sana ya kuonesha mazingira ya michezo inazidi kupaa na inazidi kuwa fursa. Na sasa hivi pia tuna waziri mkuu ambaye ni Paul Makonda, sio waziri mkuu, ni waziri wa michezo, samahani, sorry. Waziri wa michezo Paul Makonda naye amekuwa ni chachu pia katika michezo. Nadhani pia Mheshimiwa Rais popote ulipo na kupitia hizi media zilizopo hapa, nadhani naongea kupitia Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Keko ndugu Saidi Ismail Amanzi, yeye anawezesha, basi naomba umpe nguvu ili aweze kuandaa mapambano mengine zaidi na kukuza vipaji tofauti tofauti, kwa sababu lengo kwa hapa Keko tunasema kauli yetu mbiu, Keko bila uhalifu inawezekana. Na uhalifu huo tunasema tunaupoteza vipi? Maanake lazima tuangalie vijana wanahitaji nini. Vijana kuna fursa mbalimbali ambazo wanazihitaji, nini tuwafikie na nini tufanye ili waweze kufikia malengo hayo.
Majina naitwa Abasi Omari Kilapo, diwani wa kata ya Mtoni, kata ambayo iko jirani hapa. Tumekuja kushiriki na mwenzetu kwa maana ya diwani wa kata ya Keko, ndugu yetu Saidi Amanzi. Tunampongeza kwa namna ya kipekee kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alisema turudishe furaha kwa wananchi. Kwa hiyo moja ya furaha zenyewe ndio hizi ambazo ndugu yetu Amanzi, diwani wa kata ya Keko, amefanya. Unajua, wakati mwingine sio kwamba tunacho kikubwa, bali ni kujitoa. Ndugu yetu ameamua na amejitoa kwa kile ambacho Mungu amemjalia, ameenda kushiriki na wanakeko, lakini vijana wa Keko na kuwapelekea furaha vijana wa Keko, wilaya ya Temeke na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu ninachoamini hii haitakuwa Keko peke yake, watashiriki na kata nyingine, watashiriki na wilaya nyingine, lakini na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunamwombea Mungu ampe pale ambako amepunguza, ampe zaidi. Lakini na sisi kama madiwani wengine tutaiga pia kutoka kwake kwa hiki alichokifanya. Sio lazima wote tufanye haya, zipo kata mbalimbali ambazo zimefanya mambo mengi. Kwa hiyo na sisi ambao bado hatujafanya jambo, tutakwenda kufanya jambo kwa niaba ya Watanzania, kwa niaba ya kata zetu, lakini kwa niaba ya kumshika mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili sasa ile furaha iendane na wananchi wenyewe.
Kwa jina naitwa Inspector Oyuke, kwa kirefu Inspector Sospeter Antipas Oyuke, ni polisi kata ya Keko. Kwanza tunawakaribisha watu wote kuweza kujumuika na sisi katika hii tamasha letu ambayo tumeliandaa hapa tukishirikiana na Mheshimiwa Diwani Ismail Amanzi. Swala la ulinzi kwa kweli tumejipanga vizuri, washirikishi wetu wako vizuri. Tuna kituo cha polisi karibu, mkuu wa kituo anaitwa Afande Hadija Kova. Wote tutashirikiana kwa kuhakikisha mazingira haya yako salama. Watu wafike washuhudie mitanange ambayo itaendelea katika mazingira haya. Kila mmoja tunamkaribisha. Mgeni wetu rasmi ni mkuu wetu wa wilaya, tunawakaribisha sana. Kuna viongozi wengi watakuwepo hapa, lakini pia na watu wa kutoka katika sehemu mbalimbali ikiwepo kata za jirani, zote tunawakaribisha. Msingi mkubwa wa polisi jamii ni tuna miradi yetu ikiwa na mambo ya michezo. Kwa hii ndio maana umeona swala hili limegewa picha ya kuzuia uhalifu kata ya Keko, kwamba uhalifu kata ya Keko kuisha unawezekana. Kwa hiyo sasa kila mmoja atambue kwamba hii bado ni miradi ya polisi kata ambayo tunaisimamia kwa ngazi ya kata. Lengo kubwa mazingira yetu yawe salama. Tunawakaribisha sana, kila mmoja ajisikie yuko nyumbani.